Kacheka.
Ni kweli.
Yaani yeye ukiona mtu anasumbuliwa na uzinzi unamcheka. Unamwambia, haya mambo yamepitwa bwana na wakati. Naona kwenye kijiwe chako wanakuita profesa. Pale kwenye kijiwe chako si walikupa jina?
Ndio.
Walikuwa wanakuita nani?
Walikuwa wananiita Mpoki.
Mpoki. Pigia Yesu makofi. Unajua kwa nini walikuita Mpoki?
Ndio.
Mungu aliachilia kwako karama ya kuigiza, ile anafanya Masanja mkandamizaji. Wewe hata mtu aje na matatizo makubwa kiasi gani, wewe akieleza eleza, wewe utatoa kichekesho mpaka watu wote, ukajikuta unapokaa watu wanakufuata.
Ni kweli.
Kama shetani anaandaa watu wa kukuzuru, anatokea mtu from nowhere anakuambia nje usipite.
Ndio.
Ikitokea kama ni accident, utashangaa wewe umeumia kidogo.
Wajomba wanaona vikubwa kweli.
Pigia Yesu makofi. Alafu kwenye familia yako anakuona wewe ndo haufai, lakini wewe unaambia mimi najua mimi ndo mkubwa wenu.
Ndio. Wapo wa kike.
Eh?
Wapo wa kike.
Wa kike kaka yetu chizi huyo, unaambia mimi ndo baba yenu.
Ndio.
Wewe una asili ya Mungu, pigia Yesu makofi. Eh?
Nasema ukweli.
Anasema mbona huyu anasema kweli? Ni Yesu. Pigia Yesu makofi. Yaani wewe hata ukiwaona fedha una raha, wanakuona unacheka.
Ndio.
Ndio maana umekuwa ukiwashangaa, nyinyi mnaishi dunia gani? Kweli na raha. Kama anasema kama Mwenyezi Mungu hajakupangia basi umshukuru tu hivyo hivyo. Wewe unalialia nini? Mimi nachojua Mungu yupo na siku moja nitakutana naye, ndivyo ulivyokuwa unasema.
Ni kweli. Ndio maana naingia hata huku.
Eh?
Na ndio maana naingia huku, nimeamua kuokoka kabisa.
Pigia Yesu makofi. Ameamua kuokoka kwa sababu mimi nakunywa hii ili kuondoa ile hali ya ulevi isirudi tena ndani yake. Na wewe kama uko hapa, shetani alikufunga na pepo ya ulevi, NABII Olivia leo anakunywa yale mapepo. Watu wengine unajikuta umeokoka, lakini iko nguvu inakwambia waini, kwani ni pombe, kunywa kidogo. Hiyo nguvu leo kwa jina la Yesu imeondoka. Hautakunywa tena. Kiu nimesema hapa, mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu kiu ilikatika. Na kiu yoyote kwenye maisha yako ya wizi, ya uchawi, ya ulevi, ya uzinzi, ya kutokusoma neno la Mungu, ya uvivu kwenye mambo ya kiroho, leo pokea neema. Haitarudi tena. NABII Olivia ameinywa. Piga Yesu makofi. Usishangae, nabii kazi yake ni kukufungua namna shetani alivyokufunga. Amen. Ndio maana mwingine anakuambia mbebe, maanake wachawi walimbeba. Mwingine anakuambia mshike, maanake wachawi walifanya hivi. Ndio ukombozi wa kinabii, usishangae shangae. Sasa kaka yangu, kuanzia leo Yesu anaingia ndani ya maisha yako, ile huduma yako ya kuchekesha itatibuka. Wewe ukiingia mahali kwenye harusi, mimi naona utakuwa unaalikwa sana kwenye maharusi.
Amen.
Hii hali Yesu leo anaiondoa kabisa.
Amen.
Utapiga suti yako, ukiongea hivi watu kwa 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 wanakupa fedha.
Amen.
Na waliokukataa kwenye familia yako Walikupiga teke, lakini wote watakuja kwako wewe kama baba yao.
Ndio.
Kwani baba yenu yupo?
Yupo kijijini huko.
Yuko wapi? Lakini hawana time naye.
Ndio.
Wewe mwenyewe ulikuwa huna kitu kikubwa cha kumpa.
Ndio.
Mungu ataweka kitu kwenye mikono yako kupitia ile huduma iliyo ndani yako.
Amen.
Utakunywa pombe,
Amen.
utasikia kiu tena.
Amen.
Mimi nilikuwa nakunywa kama wewe, lakini leo sina kiu ya pombe. Na umekuwa ukijiuliza, hata hapo umekunywa asubuhi, sijui jana umekunywa
Amen. Eh? Ah, ilikuwa juzi ile.
juzi.
Eh.
Hii roho ya ulevi, huyu Yesu aliyenisaidia leo anakusaidia. Pigia Yesu makofi. Utaishi, amen. Uende na amani. Wakati wa kupita hapa, we ukimbie wa kwanza, amen. Baba yangu ana kisu cha kukatakata hiyo roho kabisa.
Amen.
Mi kazi yangu nabii ni kuimulika. Nimeshaimulika, haina nguvu. Kwani ni yeye aliniambia kwamba anakunywaga, si Roho Mtakatifu. Uende na amani. Amen. Pigia Yesu makofi. Amefurahi huyu. Wewe usiogope, Mungu ameshasikia maombi yako.
Amen.
Ameshakushindia.
Amen.
Acha hofu. Hii mikataba kama ni mpango wa Mungu, na utasaini na utachukua hicho kitu.
Amen.
Huyu aliyechukua mali yako achana naye.
Amen.
Kuna mtu amekudhulumu kitu.
Ni mke wangu.
Pigia Yesu makofi. Achana naye.
Amen.
Achana naye.
Amen.
Achana naye.
Amen.
Mungu atakubariki, atakuambia namna ya kufanya ili uweze kuachana naye kwa amani.
Amen.
Lakini nabii nampenda, Mungu ameamua kuingilia kati maisha yako. Kizuizi chochote, kitu chochote ambacho kilikuja kwenye maisha yako ambacho kilikuwa nje ya mapenzi ya Mungu, kwanza nianze kukuuliza. Wakati unaanza kukutana na yeye, kuna watu walipinga hiyo ndoa.
Ndio.
Piga! Walikupinga sana na wengine mpaka leo hawakutaki tena wa karibu na wewe.
Ndio.
Na wengine hawakutaka kuhudhuria sherehe.
Ndio, kuna wengine hawakufika.
Piga Yesu makofi. Na wengine kwanza yule mwenyekiti yule alipokusanya hela alitaka kutoroka na hela. Ulikuwa unashangaa vitu vinakwama kwama tu vinakwama kwama, kichwa kilikuwa kinakuuma sana wakati huo. Shida ilikuwa ulikuwa in love.
Ndio.
Yeye alishindwa kujitoa pale. Lakini kingine, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mwambie Baba nakushukuru hata kwa ajili ya huyu mwanamke, kama ananikataa, kama anafanya haya mambo, mimi najua Mungu una mpango na mimi, na ule mpango lazima utafanikiwa tu.
Amen.
Patana na wale uliokosana nao,
Amen.
hasa wazazi kama wapo.
Yupo mama, baba yupo.
Baba hayuko, piga Yesu. Nenda kwa mama kamwambie mama, nimekuja tena kama mtoto wako. Ninajua nimefanya mambo mengi katika maisha yangu yaliyokuhuzunisha, naomba unisamehe. Haya mambo wewe unayajua au hauyajui.
Amen.
Kisha unatakiwa umpe Yesu maisha yako sana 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 sana.
Amen.
Umeokoka?
Nimeokoka ndio.
Na wacha kutangatanga.
Amen.
Hii jaribu la huyu mke limekufanya umezunguka zunguka.
Amen.
Umezunguka wewe kwenye makanisa, umezunguka wewe, umezunguka wewe. Hapa ni mwisho.
Amen, ni kweli. Amen.
Waambie wale watu hawajaelewa. Wanajua hapa Nabii Olivia anakusingizia. Waambie.
Jamani ni kweli.
Mpe maiki.
Jamani ni kweli nimezunguka makanisa.
Waambie wale watu kule. Wewe Jimmy mwambie, waambie.
Jamani nimezunguka makanisa mengi, lakini hapa kwa Olivia ni mwisho.
La Yesu.
Sema hapa Yesu wa kuzamu, sasa nimetua mzigo yangu yote.
Hapa kwa Yesu akuzamu, sasa nimetoa mizigo yangu yote.
Huyu Yesu atakuonyesha mapenzi yake ni nini. Kama huyu mwanamke ni shetani alimtoa kwenye maisha yako, Mungu wa mbinguni atamrudisha. Kama ilikuwa mapenzi ya Mungu, atakutendea, atafanya kitu ambacho kitakufanya wewe uingie kwenye utumishi. Wewe una huduma ndani
Amen.
ya uchungaji.
Amen.
Nitachunga vipi? Mungu wa mbinguni atakutengenezea mazingira.
Amen.
Uende na amani. Hela utapata. Sasa hivi una madeni.
Amen.
Mimi nasema una madeni na hela utapata.
Amen.
Oh, sina madeni. Uongo. Utakuja kwa Yesu wewe. Oh. Uende na amani. Umepona.
Amen.
Nasema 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 umepona.
Amen.
Pepo uliyechukua nguvu yake kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Pepo uliyetumwa kuja kufunga nguvu yake kwa uongo kupitia ugonjwa, mwachie. Achie. Achia, achia nguvu yake. Achia nguvu zake. Achia nguvu za kiume. Achia! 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 Kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Kama umesikia kitu kinavuta, ilikuwa inakimbia.
Amen.
Si una hiyo shida, Mungu ameshafanya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Uende na amani. Bwana asifiwe. Huyu mama, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tanga ni kwa nani? Tanga ni kwa nani?
Yuko babu zetu,
Tanga ni kwa nani?
mababu zetu,
Pigia Yesu makofi. Kwa babu.
wa upande wa baba.
Babu mzaa baba. Eh?
Ndio.
Pigia Yesu makofi, leo umelala. Mama yako alikwambia nini kuhusu Tanga? Kwa kule kwa mababu zako.
Sasa hajawahi kuniambia kitu.
Baba yako alikwambia nini?
Ananiambia tu kwa wakwe kidogo kuna mambo ya kishirikina.
Hiyo ndio nilikuwa nataka. Kwa nini nguvu inayokutesa inatoka kule? Wewe ni mtu wa hivi. Mwezi huu una amani, mwezi ujao balaa. Mwezi huu hata vile unakaa kwenye mahusiano ni mateso matupu.
Ndio.
Mpaka unamwambia Mungu, kwa nini?
Ndio.
Mbona mimi naombewa, mbona hii ni pepo nguvu gani hii haiondoki? Hapa inaondoka kwa nini? Kwa sababu nimeona chanzo cha hii nguvu inayokutesa ni Tanga kwa babu, kwa baba wa baba yako.
Ndio.
Mapepo kutoka kwa babu namwachia yule sasa hivi. Ataishi. Una mtoto wa kike?
Sina.
Una mtoto?
Sina, na mtoto wa marehemu dada yangu.
Au hujawahi kupata mtoto?